Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Hii ni Uhondo Michezoni, update ya Uhondo Online TV. Hakikisha una subscribe Uhondo Online TV ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakufikishia. Kubwa zaidi kwa siku ya leo kwenye ukanda wa kimichezo, ikiwa kwa sasa ligi kuu soka Tanzania bara ipo kwenye mapumziko ikipisha ratiba ya FIFA, michezo ya kimataifa ambayo inaenda kuchezwa. Ikumbukwe tarehe 11 Tanzania Taifa Stars kashuka dimbani kwenda kuwakabili DRC Congo katika mwendelezo wa kutafuta nafasi ya kufuzu kombe la dunia. Kwa sasa Tanzania tupo nafasi ya kwanza, ndio vinara wa kundi, ikiwa tayari tumecheza michezo takriban 4 na tumesalia na michezo miwili kuelekea kufuzu kombe la dunia. Tukifanikiwa kuongoza kundi kama namna ambavyo tupo kwenye msimamo, basi hatua inayofuata ni kwenda kucheza na kiongozi wa kundi jingine kutokana na mgawanyo wa viwango vya FIFA. Tanzania tupo kundi moja na DRC Congo, Madagascar sambamba na Benin. Sasa siku ya leo TFF kupitia TPLB wao wameweza kutoa tuzo za kocha bora wa mwezi na mwezi uliopita, kwa maana mwezi Oktoba, Young Africans wameweza kuchukua zote. Kocha bora ni Nabi na mchezaji bora ni Faisal Salum. Lakini kumbukwe pia mwezi Septemba kocha bora alikuwa ni Malale 50 na mchezaji bora ni Vitalis Mayanga. Hao ndio wachezaji na makocha ambao wamefanikiwa kuchukua tuzo hizo katika mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara katika miezi hiyo miwili. No doubt kwa Polisi Tanzania, kocha Malale 50 na Vitalis Mayanga kuchukua tuzo hizo. Ukitazama Polisi namna ambavyo walivyoanza ligi, ubora wa Vitalis Mayanga akiwa tayari ameingia kambani, na ukimwangalia Malale 50 pia, na ukitazama pia kwa mwezi Oktoba kwa upande wa Young Africans ulikuwa ni mwezi bora kwa upande wao. Kocha Nasreddine Nabi amefanikiwa kiasi kikubwa sana kuitengeneza Young Africans, lakini kadhalika Faisal Salum amehusika kwenye mabao kwa namna ambavyo amekuwa akicheza. Hiyo ni kutokana na ubora ambao wameonyesha katika michezo mbalimbali. Itakumbukwa Young Africans wao ndio vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa sasa, wakiwa wapo kileleni mwa msimamo wakikusanya jumla ya alama takriban 15, wakishinda michezo yao mitano yote, wakifunga mabao 9, wakifungwa bao moja. Polisi Tanzania wako nafasi ya tatu wakishinda michezo mitatu, wakipoteza mmoja, wakitoka sare mchezo mmoja na wakifunga mabao takriban 7 na wakifungwa mabao 4. Wako na alama 10 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wekundu wa Msimbazi Simba wao wako nafasi ya pili, lakini kipekee hawajafanikiwa katika miezi yote miwili kutoa walau mchezaji ama kocha, lakini katika msimamo wapo katika eneo ambalo linaonekana wamefanya vizuri. Wachezaji ambao kwa tathmini ya jumla kulingana kwanza na hiki ambacho kimetokea, kwanza imekuwa ni kwa upande wa wachezaji, kwa makocha, kocha mmoja ni mzawa kwa maana Malale 50, lakini mwingine ni mgeni kwa maana ya kocha Nabi. Lakini kwa upande wa wachezaji unaona kabisa kwa mara hiyo ya kwanza kwa mwezi Septemba Vitalis Mayanga, mara ya pili kwa Faisal Salum. Kwanza inaonyesha wachezaji wazawa wameweza kucompete, wameweza kuingia kwa kushindana zaidi, wameingia kwenye ushindani na wao wanaonyesha kitu gani ambacho wako nacho. Kwa hiyo ni taswira nzuri ambayo imeanza kwa miezi hii miwili ya ligi. Tusubiri tuone mwezi huu Novemba ligi itakaporejea mnamo tarehe 19 watakuja na kitu gani, lakini tayari kuna kitu wameonyesha katika miezi miwili iliyopita, kwa maana mwezi Septemba na mwezi Oktoba, kwamba na wao si wasindikizaji na wao ni wapambanaji, wanaonesha kuna kitu ambacho wako nacho katika mazingira ya kimchezo mpaka wamefika hatua hiyo ya kuchukua tuzo mara mbili mfululizo kuja kwa wachezaji wazawa. Manake sio kwamba labda wachezaji wa kigeni hawapo ambao ni bora, wapo wachezaji bora wa kigeni, lakini wao Wameweza kuonesha ushindani wa dhati katika mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo naamini hiki ni kitu ambacho kinaweza kikawasaidia pia katika mwendelezo wa michezo mingine ambao wanakuja kucheza. Hiyo ilikuwa ni tathmini fupi ya tuzo ya mchezaji bora wa mwezi na kocha bora wa mwezi, mwezi Septemba ikienda kwa Malale 50 kocha na Vitalis Mayanga mchezaji. Wote hao ni upande wa Polisi Tanzania. Mwezi wa 10 imeenda kwa kocha Nabi na Faisal Salum, wote hao wakitokea Young Africans. Hii ilikuwa ni Uhondo Michezoni Updates, nikikupitisha kidogo kwa kimichezo ambayo amejiri katika siku ya leo. Kubwa zaidi ni hiyo moja tu, tuzo za mchezaji bora na kocha bora wa mwezi Septemba na mwezi Oktoba.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.